Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ili na mimi niweze kuchangia. Ningependa kujikita kwenye taarifa ya kamati ya PAC na ningependa kuzungumzia issue ya 1.5 trillion. Lakini kabla sijachangia, napenda kumnukuu aliyekuwa rais wa 16 wa Marekani, marehemu Abraham Lincoln, ambaye alisema, "You can fool all people some of the time, but you cannot fool all people all the time." Mheshimiwa Spika, leo mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali amelithibitishia Bunge, lakini pia ameuthibitishia umma kwamba kulikuwa na tofauti ya 1.5 trillion kwenye mfuko mkuu wa pesa za hazina ambazo hazikukaguliwa wakati anafanya ukaguzi wake kwa hesabu zilizoishia Juni mwaka 2017. Naipongeza kamati ya PAC kwa kumtaka CAG aweze kufanya verification na kujua tofauti ya 1.5 na leo kuleta taarifa ya bunge ambayo tunaijadili sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na verification kufanyika, badala ya hoja ya 1.5 kufungwa, zimeibuka hoja nyingine, na sasa hatuzungumzii 1.5 trillion, tunazungumzia 2.4 trillion. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niweke records clear. Sio kazi ya CAG kusema kama kuna wizi. Kazi ya CAG ni kufanya ukaguzi na kutambua mapungufu yaliyopo, na mamlaka husika inatakiwa itake charge. Kuna hoja mbalimbali ambazo zimeibuliwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye hii ripoti ya ukaguzi maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa kuna ishu ya overdraft ya bilioni 290.7. Hazina wanasema hii ilikuwa ni overdraft, na majibu yao wanasema zilikuwa ni pesa zilizokwenda kwenye miradi ya maendeleo na hazikupita kwenye mfuko mkuu wa hazina. Lakini mkaguzi hakupata vielelezo kuthibitisha hii hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, mkaguzi alienda mbali zaidi, akaamua kuomba confirmation letter kutoka BOT kuthibitisha hiyo balance ya bilioni 290.67. Kuna confirmation letter kutoka BOT hii hapa ambayo wameconfirm kwamba kulikuwa na zero balance wakati hazina inafunga mahesabu yao Juni 2017. Lakini pia na taarifa za ukaguzi za hesabu za BOT za Juni 2017 zinaonyesha balance ya overdraft ya central government ilikuwa ni 1.5 trillion. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, na Hansard hapa ya tarehe 20 mwezi wa 4 ya mwaka 2018 ukurasa wa 22 mpaka 25, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango alisimama hapa kutoa maelezo ya serikali kuhusu tofauti ya 1.5 trillion. Alisema overdraft ilikuwa bilioni 79.7, nayo 79.1. Sasa hapa tuna figa nne za kutoka kwenye serikali moja. Tuamini ipi? Ya BOT ya 1.5, confirmation letter ya zero balance, maelezo ya naibu waziri ya 79.1 bilioni, au taarifa za ukaguzi, taarifa za hesabu za BOT za 1.5 trillion. Yaani kwa kifupi hapa naona serikali ilipoteana. Hoja ya pili ni kuhusu bilioni 976.96 ambazo zilifanyiwa reallocation kwenye voti mbalimbali kutoka kwenye mfuko wa hazina kwenda kwenye voti 20, na fedha hizi hazikupitishwa na bunge. Lakini pia reallocation hiyo haikupata approval ya BOT. Hizi pesa zimeenda 4020 ambako ni ofisi ya rais. Wote tunatambua Fanya Vote 20 ni kama kichaka. Na kwa masikitiko makubwa mpaka leo.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Catherine Ruge, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Boniface Mwita Getere.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba mzungumzaji anayeongea kwanza ni mjumbe wa kamati. Naomba nimpe taarifa ifuatayo. Katika mambo yaliyofanyika kwenye hiki kitabu hiki, yaliyomo kwenye kitabu hiki, sijui kama watu wanazungumza mambo gani tofauti na haya yaliyoko humu ndani. Imesema kwamba katika mambo yote kuna jambo linasema kwamba aidha hazina walifafanua kuwa utolewaji huo wa fedha zaidi ya mapato ni kwa mujibu wa kifungu cha 34 cha sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 kinachoruhusu Benki Kuu kuipatia serikali wigo wa kutanua fedha zaidi kwa miradi inayoendelea. Sasa shida iko wapi hapa?
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tena tuwe na uvumilivu wa kusikilizana. Mheshimiwa Zitto, tuwe na uvumilivu wa kusikilizana ndio tutaweza kufikia, kwa sababu wengine pengine hamjajiambia humu kuna maazimio ambayo wabunge tutatakiwa kuazimia leo. Sasa kama tunazomeana zomeana hapa, tutaazimia leo vitu vya ajabu humu. Kwa hiyo tusaidiane ili tufikie maazimio yatakayokuwa na hadhi yetu sisi wabunge humu. Maana tusije kuwa tunabishana bishana hapa, hatujui tunafanya nini sasa hivi. Kuna maazimio humu ambayo tunatakiwa kuazimia. Mheshimiwa Catherine Ruge, unaipokea taarifa hiyo?
Sipokei Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kuchangia. Naomba niendelee nilipoishia. Hizi pesa nazozizungumza zilizoenda Vote 20 hazikupata approval ya CAG pamoja na reallocation iliyotokea. Lakini kinachonisikitisha zaidi, hoja hii haiko kwenye kamati, taarifa ya kamati, lakini pia hazina mpaka leo hawajatoa majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee kueleza jinsi gani naibu waziri alilipotosha bunge lako tukufu alivyosimama na kusema kwamba kulikuwa na receivable kwenye pesa ambazo zilikuwa zimekusanywa na hazina.
Taarifa. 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 Taarifa.
Huo ni mkakati sasa.
Waheshimiwa wabunge, nimewaomba tuwe na uvumilivu. Kama ambavyo ninyi mnatoa taarifa, wasikilizeni wenzenu pia wanazo taarifa. Muwe na uvumilivu tafadhali. Mheshimiwa Kiula.
Nashukuru Naibu Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba taarifa rasmi ni ya CAG iliyotolewa Machi mwaka jana na verification report na ripoti iliyojadiliwa hapa. Mambo ya naibu waziri hapa hayapo.
Haya naibu waziri. Haya naibu waziri.
Mheshimiwa Catherine Ruge, unaipokea taarifa hiyo?
Sipokei hiyo taarifa na naomba Mheshimiwa Naibu Spika unilindie muda wangu. Naomba niseme ripoti ya PAC ni matokeo ya taarifa ya CAG na taarifa ya CAG ni public document.
Taarifa.
Naomba niendelee.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Catherine Ruge, naomba ukae.
Huu mkakati.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutumia kanuni ya 64(1)(a) nisingependa kuisoma, lakini ningependa mzungumzaji anayezungumza hapa.
Soma.
Mheshimiwa Halima, unasisitiza mwenzio asome. Wewe asubuhi nimekusikiliza hapa hukutaja kanuni gani ilikuwa inavunjwa. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tuwe wavumilivu. Tuwe wavumilivu tafadhali. Mheshimiwa, endelea na taarifa yako.
Mheshimiwa Naibu Spika, mzungumzaji ambaye alikuwa anazungumza sasa hivi amezungumzia kwamba hoja iliyopo sio trilioni 15, zimekwenda tena sio trilioni 1.5, imekwenda trilioni 2. Hizo taarifa amezipata wapi? Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya CAG haipo.
Wewe ni mbunge wa wapi?
Umeswali leo wewe, umeswali wewe?
Naomba msikilizeni basi.
Mheshimiwa Zitto, naomba ukae. Mheshimiwa Zitto, tafadhali. Waheshimiwa wabunge, nimetoka kuwakumbusha sasa hivi tuna kazi nzito mbele yetu ya kuazimia ili tujue tunataka kuiambia nini serikali kuhusu hesabu zake za serikali kuu na kuhusu hesabu zake za serikali za mitaa. Hizi taarifa tunazozijadili hapa tuliwapa kazi wabunge wenzetu kwa mujibu wa kanuni zetu, waende wakapitie yale aliyokagua CAG, na wenye viti wa kamati hizi wote wanatoka kambi ya upinzani, na wajumbe wako wa CCM, wako na wa upinzani. Hapa ndani namna tunavyokwenda hivi, kiti kazi yake ni kusimamia majadiliano yaende mwishoni bunge tufikie maamuzi. Hizi taarifa mbili, waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tena, mwisho wa haya tunayoyazungumza ni maazimio ya bunge, wote tukiwa humu ndani yatakuwa ni maazimio ya bunge. Sasa tukiamua, mimi kazi yangu ni kuwakumbusha na ndicho ninachokifanya. Kwa hiyo tukumbuke, waheshimiwa wabunge, tuko hapa leo kwa ajili ya kazi hiyo, kazi ngumu kweli kweli. Sasa naona kama tunataka kuelekea mahali ambako hakutatufanya tufikie kile ambacho tuna kazi nacho. Mheshimiwa Halima, tafadhali. Nadhani tutakuwa tumeelewana.
Muda dakika 12 zako.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee. Tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka jana, naibu waziri alisimama mbele ya bunge lako tukufu na kulihadaa bunge kwa kusema kulikuwa na receivable za bilioni 687 ambazo zilisababisha tofauti ya 1.5 trillion, na akasema hii ilitokana na hazina kuanza kutumia mfumo wa IPSAS accrual. Lakini taarifa ya mkaguzi hii hapa haionyeshi hiyo hoja, haijaongelea kabisa receivable. Lakini kwa wahasibu na tax administrators mlioko humu ndani, tunajua kabisa hakuna pesa tarajiwa zinazokwenda kwenye mfuko mkuu wa hazina. Hakuna non-cash item kule, zinakwenda cash tu, mapato yote yako in basis of cash. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja nyingine ni hoja ya hati fungani. Mheshimiwa Naibu Spika, hazina walikuja na vielelezo ambavyo vilikuwa kwenye Excel na CAG amesema hizi taarifa haziaminiki na haziko credible, na naomba ni-quote taarifa ya CAG. The weaknesses continued during verification of the difference. The documents were required us to meet numerous staff from various departments. Also, it took a long time to locate and extract information, most of which was in MS Excel spreadsheet in different locations. Kwa hiyo, kwa statement hii hakuna credibility ya hii information.
Different, sio different.
Mheshimiwa Naibu Spika, kinachonishangaza hivi, inakuwaje hazina inaweza kutumia Excel kuweka hesabu zake ambayo inaweza ikabadilishwa, ikaongezwa kitu, ikatolewa kitu bila traces? Sasa kweli tuko serious? Hazina ambako tunaamini inalinda pesa za walipa kodi wanyonge, lakini ndio tunaona haya matatizo na uozo mkubwa na weakness za mfumo na udhaifu mkubwa wa hazina, na si tusipofanyia kazi udhaifu wa mfumo wa hazina, haya matatizo yataendelea kuwepo.
Taarifa. Taarifa.
Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kuna
Mheshimiwa Catherine Ruge, kuna taarifa?
Mheshimiwa Naibu Spika, nashangazwa kabisa na mzungumzaji anazungumza. Mimi naamini ni very professional, ni mbobezi katika hesabu.
Ujeza wapi?
Mimi nataka nikuambie, Naibu Spika, ni kwamba suala la CAG sio conclusive katika taarifa, na haiwezekani hesabu za serikali ambazo ni consolidated zikatumiwa kwa njia ya Excel. Anajua kabisa kwamba hesabu hizo zinatumia Epica. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Naibu Spika asilidanganye bunge.
Unamuunga mkono anachosema.
Nimesema kwamba taarifa ya CAG sio conclusive.
Anaunga mkono ulichosema.
Heche, Heche, acha kelele Heche,
Mama amekuunga mkono.
Mheshimiwa Catherine Ruge, unaipokea taarifa hiyo?
Heche.
Amekuunga, pokea, pokea. Pokea. Amekuunga.
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea hii taarifa na naomba nikwambie I'm a certified public accountant. Najua ninachokizungumza. Inawezekana hiyo silabasi yako uliyosoma ilikuwa ya zamani. Mimi I'm very current. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja nyingine ilikuwa hoja ya hati fungani ambayo hizi hati fungani zilionekana ziliiva na zikawa rolled over. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, vielelezo hivyo pia vimeletwa kwenye Excel. Na ukiangalia hii taarifa, ukijumlisha kwanza hizo hati fungani, haziji figa hiyo ya bilioni 656, zinakuja bilioni 853. Angalieni hii taarifa. Kwa hiyo kuna tofauti ya kitu kilichosemwa na kitu ambacho CAG amekizungumza. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini ukitaka kujua figa ya bonds unakwenda kuangalia kwenye taarifa ya BOT, na kwenye taarifa ya BOT zimeonyeshwa bond zote. Sasa naomba serikali ikija hapa ituambie hizo bond zilizomachua 2016 17 Juni ni bondi gani, za muda gani, na zilikuwa zina kiasi gani na zililipwa lini. Mheshimiwa Naibu Spika.
Kengele ya pili imegonga, mheshimiwa.